Zor na Matumaini, simame pale kwa sababu kazi mnazofanya za kumtolea Mungu sherti mubarikiwe. Karibuni haraka, tuko tusiponde muda. Na kuna wenyewe wameandika cha kumi karatasi, lakini si yabariki kwa sababu ingali ni karatasi iko mdeni. Wakati utatosha ile karatasi, ndipo pale utaandikwa kuoroza ya kwamba umeitoa cha kumi. Sasa unaweza andika kikaratasi na kinaishia kwetu kikaratasi tu. Bwana Yesu asiwe. Bo, kama mlisikia nimetaja Majagira kwa sababu ile wakati alikuwa hapa aliacha cha kumi yake. Sherti tumuombee. Bwana Yesu asifiwe. Asante Baba yetu, asante Baba wa mbinguni. Umenipa mamlaka na uwezo ya kuwaonyoshea mikono hao wanayotimiza yalo unataka Baba. Angalia mtumishi wako Pastor Sela hayawahi kukuibia moja ya kumi. Mama secretary wetu, yaani mwandishi na familia yake, sioni Tresor iko wapi, na aliandika Tresor familia. Basi ninawaombea wale na wale nao, naombea na mama Matumaini, wende ukawabariki, bila kusahau mchungaji wako Isa, wote wakumbuke na Majagira pia kwenye iko, azidi kuwa na hiyo roho anapokuwa akumbuke kutoa moja ya kumi. Ninawanyoshea mikono na maji ya mbinguni iwateremkie kuvichwa vyao, wote wataenda wabarikiwe. Kama Baba hawayapata watoto, wapate watoto kupitia njia hiyo, na kama wako wagonjwa wapone, na kama wana mashida na mashughuli mbalimbali wapate kubarikiwa, na hata wale wenye hawatoe wawezeshe mwezi ingine wakatoe Baba, kwa sababu wanahesabiliwa kuwa wizi, na mtu akihesabiliwa mwizi kwako ni vrema ni shida. Tunawaombea msamaha wote ili wafungule wawe wa kutoa. Ninabariki hawa, kazi zao zote ziongezeke, wote wanaenda wote wabarikiwe, hata wameneje wawafurahie na wafungue gala la mbingu kwa ajili yao, nyumba yao iwe yenye kumeremeta kila usiku na mchana. Tunawabariki, magonjwa siwaone, na kwa watoto zao na kwa ume zako na kwa watoto zake tunakemea na tunafunga. Na huyu kama hayapata mwanaume, fungua kupitia njia hiyo apate mwanaume na apate kulelewa mzuri. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen.
Amena.
Mubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Basi bila kuponda muda wetu, mama mwandishi, tusomee kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura 14 mstari wa 23 mpaka 28. Kwa sababu muda wetu ni kidogo, utakuwa unasoma polepole na mimi nakufuata nyuma na tunapasi directement pale. Karibu. Mathayo 14 mstari wa 22 na 3 mpaka 28.
Naye alipokwisha kuwaaga makutano,
Aseme naye alipokwisha kuaga makutano,
alipanda mlimani faragani
akaenda mlimani faragani kwenda kuomba.
kwenda kuomba.
Hakuenda maseme anaenda kumulima aende kuikala wala aende kucheza. Alipowaaga wanafunzi wake faragani, akaenda mlimani kwenda kuomba. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake.
Na ilipokuwa jioni, akajikuta na kuwa ni yeye peke tu,
Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari,
na ile chombo ambayo wanafunzi walikuwemo ilikuwa tayari katikati ya bahari,
kinataabika sana na mawimbi,
na kikaanza kuyumbayumba, kikaanza kucheza cheza juu ya mawimbi, yaani pepo.
maana upepo ulikuwa wa mbisho.
Pepo ulikuwa wa hatari.
Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku,
Ilipokuwa na zamu ya saa 4 ya usiku,
Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari.
Yesu akaanza kuwafata akienda kwa miguu.
Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari wakafadhaika,
Wanafunzi wake walipomuona wakaangalia, wakaangalia ni Yesu, ni kimvuli, ni nini? Wakaanza kumfuata.
wakisema ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu.
Hawakuamini kama ni yeye Yesu. Walijua kama ni kivuli wala ni kisulisuli tu kinakuja tu, lakini hawakutambua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope.
Yesu alipowaona ndani mwao mnakuwa na mashuto, mashaka, hofu na kuogopa, akawaambia msiogope. Leo ni nyinyi, leo mnaambiliwa ndani mwenu muna hofu, ndani mwenu muna woga. Leo Mungu anawaambia acheni woga kabla mtahudhuria kwa hii meza, wache woga, wache maofu, kwa sababu ni yeye Yesu ndio alifanya hivyo.
Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji.
Mwaseme Petro katika wale wanafunzi wake aliposikia Yesu inasema musiogope, ni mimi, akaamua kumwambia waweza kuniruhusu nami nishuke chomboni nije na mimi nikufate? Jina la Bwana libarikiwe. Na hapo balitaka kukuambia ya kwamba Yesu wakati aliwaacha wanafunzi wake akaenda mlimani kusali, alikuwa tayari aishajua kama mawimbi yatatokezea baharini, na ile kwenda kuomba ikabidi alipoona ile meli, ile chombo kinaanza kulealea pale, ndipo aliteremuka lwa migulu kuwakutana. Na alipowakutana aliona ndani yao muna woga, muna hofu. Na mtu anayekuwa wanakuambia mbinguni hakutaingia mtu mwenye woga na mwenye hofu. Bwana Yesu atuhurumie. Na wewe leo nakwambia kama ndani mwako mna mashuto, mna woga, mna nini, acha usitumie meza ya Bwana. Unapotumia na ile yote kumule ndani, unaenda kuleta kitu kibaya ndani ya moyo wako. Yesu wakati Petro alimwambia, kwa sababu ulishatuambia ni wewe, unaniruhusu na mimi nikufate? Tunasikia Petro akashuka, Yesu akamwambia njoni. Alipoanza kwenda, alipoanza kutembea, iko natembea kumai. Angalia ishara za Mungu kweli. Kumai tu uko naangalia kwanza ile mai, ukiwa unaweka mgulu tu na unapita unaingia. Lakini Petro akaweka mguu kufatana na jinsi Yesu anatembea, akaanza kutembea. Sasa alipoona kapepo kule, banatuambia vile nasema mashaka ikaingia ndani mwake. Hey, ile mawimbi nakuya tena nitazama. Na hiyo uoga, mashaka na ile kujuta ndani mwetu inatutuma Yesu asiingie ndani mwetu. Yesu atubariki. Jina la Bwana libarikiwe. Ndipo pale alipokuwa na mashaka Petro, pale pale mashaka ni adui wa imani, akaanza kuzama. Na alipoanza kuzama, Biblia inatuambia kwamba akaanza lalamika, yowe unisaidie, unisaidie Baba, unisaidie. Yesu akamshika mkono akamwambia, imani yako hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Na wewe na mimi, angalia kama imani yako iko hapa. Leo umehubiriwa juu ya Pentecost, umekamata yale wamekuambia, na kama ukamate mashaka kingali ndani mwako. Kani kweli mwalimu wetu alifundisha vya kweli? Mashaka, mashaka ni adui wa imani. Na kama una mashaka, usitumie meza ya Bwana bila kutengeneza. Mambo wengi uko hapa, unajaa kasirani, unajaa mawazo, unajaa huzuni, unajaa lutetaji, wivu, chuki, mwizi wa 1 ya 10. Hiyo yote inakukataza kunywa meza ya Bwana bila kutengeneza. So Bwana ni mwenye huruma, hata uibe, hata ukipiga magoti naomba msamaha, yeye iko tayari kufanya nini? Kukusamehe. Jina la Bwana libarikiwe. Na hatutaenda mengi hapa, nitaka kukuambia kwamba unapokula na kunywa bila kujitakasa, ujue kenye unaleta ndani mwako ni shida. Na kama uko hapa, nyosha mkono wako juu ili tukuombee msamaha.
Nyosha mkono wako, usikufe haya kama uko hapa. Unaweza jua, unaweza toa cha kumi hii wiki, ingine wiki sunaiba, ingine wiki sunaiba, uko mwizi. Unaweza kuteta mwenzako, unasirika, unafadhaika. Hiyo yote inatoka ni kwa nani? Kwa shetani. Shetani akupatie nuru. Kama uko pale, nyosha mkono wako bila kushinda shinda, kupoteza muda, ili tukuombee msamaha. Wala sioni mzuri juu ya lineti. Asante, mbarikiwe. Asante. Basi mchungaji Sela, omba msamaha kwa wote walinyosha mikono, na hata na kuna wenye walijikaza kaza na wako wa mwizi, nao uwaombee wote msamaha.
Baba mtakatifu, Baba wa milele, tunasogeza watumishi wako katika vitanga vyako vya mikono. Hawakuja kwa mwanadamu, walikuja ni kwako. Baba, tunaomba msamaha, rehemu kila dhambi, kila hali. Mara kwa mara tukuibia cha kumi, tukuibia sadaka. Baba, tunaomba rehemu, tupe moyo wa kutolea. Kwa ajili Biblia inasema heri ya kutoa na zidi ya kupokea. Wasamee makosa na dhambi. Baba, tunaomba ule roho ashuke ndani mwao, akiwapa ile uvuvio na kuwapa kumbukumbu. Baba, siku ingine wakakutolea. Samee makosa na dhambi, uwafariji, uwaongoze, uwaonekanie, uwaoshe na ile damu ya hisopo, kwa maana ulisema tuje kwako na wewe utatusamee makosa yetu na dhambi zetu. Na wakabidhi wajakazi wako mikononi mwako, na waelewa na kuwatambua, wasamee, wape kumbukumbu hata siku moja wakakutolewa, hata wakaka, hata wamama, hata wababa, wote mikononi mwako. Tunasema asante na wadada, ni katika jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu. Amena.
Amen. Sote tuseme amen.
Amena.
Hapo unakuwa huru. Mungu alishakusamehe, alishanisamehe, tunakuwa huru kuhudhuria. Basi mbele ya ingine yote tunaomba maji, hatuoni maji hapa.
Ya Yesu, damu
Damu ya
Mchungaji karibu.
Yesu, damu ya Yesu usafisha kabisa.
Shaka
Oh, imba damu
ya Yesu, ya Yesu,
Damu ya Yesu safisha.
ya Yesu, safisha dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Basi msomaji wetu tusomee kitabu cha Luka sura 22 mstari wa 19 tu. Karibu. Luka 22 mstari wa 19.
Akatwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema,
Aseme akatwaa mkate, akashukuru, akaumega. Jina la Bwana libarikiwe.
huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu.
Aseme hii mkate wewe unaiona ni mkate, lakini si mkate kwa leo, ni mwili wa Bwana Yesu uliotolewa kwa ajili yako na kwa ajili yangu.
Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Aseme mufanye hivyo ili mkumbuke yale yote yaliyompata. Jina la Bwana libarikiwe. Akasema twaeni hii ili muyabariki, akashukuru. Amen. Biblia imetuambia ya kwamba akachukua mkate abariki. Tumekwisha kubariki mkate, kinapobaki sasa, alipobariki akaumega, na alipoumega akawapa wanafunzi wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Nani aweza kuniweka huru? Ni Yesu Mwokozi, Yesu Mwokozi, nguvu kushinda nipate kwa nani? Kwa damu ya Yesu Mwokozi, kuna nguvu, nguvu ya ajabu kati damu ya Mwokozi, kuna nguvu, nguvu ya ajabu kati damu yake Yesu. Nitawezaje kuvunja tamaa kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, nikaribie
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, shekisima kya
kisima cha damu ya Yesu.
damu ya Yesu. Nguvu, nguvu ya ajabu kati damu ya Mwokozi. Nguvu, nguvu ya ajabu kati damu ya Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Mama, tusomee kitabu. Tusomee kitabu hikyo hikyo, kitabu cha Luka 22 mstari wa 20.
Kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu
Aseme kikombe hikyo ni agano kati yako na kati yangu na kati ya yule na yeye. Jina la Bwana libarikiwe.
inayomwagika kwa ajili yenu.
Kwa sababu damu hiyo ilipomwangika msalabani haikumwangika bure, ilimwangika kwa ajili ya kukuokoa wewe, kuniokoa mimi na yeye na yule. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na hiyo ikamfanya Yesu akwambie, yeyote atakayetumia hiki kikombe hiki atakuwa amebarikiwa. Na hii damu ya Yesu unapoikunywa ujue ya kwamba inaenda kumaliza mamikoshi yote ndani mwako, inamaliza kila magonjwa, kila matatizo yote. Hii damu ya Yesu ni dawa takatifu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na wakati alipochukua kikombe hiki akakibariki, na alipomaliza kukibariki ndipo akawaambia wanafunzi, hii ni agano ambayo nimefanya kati yenu na mimi kwa ajili ya hii masumbufu niliyofanya. Jina la Bwana libarikiwe. Asante Baba yetu, asante Baba wa mbinguni, tunainua hii damu yako mbele mikononi mwako Baba, uweke wakfu kila yeyote atakapoitumia aitumie nifanye kazi ndani ya mili zetu. Ende kauwe vidudu vyote, kauwe magonjwa, matatizo, mikoshi na balaa. Hii damu yako ni yenye kuleta samani ndani mwetu, inafungua hata mibaraka iliyofungwa. Baba, uibariki, uende kuitakasa. Kila yeyote atakapokunywa ajisikia amekunywa damu yako, na ukasema tufanye hivi tukikukumbuka damu yako iliyomwagika msalabani. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen.
Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kiisha Mwokozi atanitosha. Kwake
Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake
Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Yesu nasimama, ndiye
Mwamba ni salama, ndiye
mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Moyoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi tunashukuru kwa kipindi hiki. Acha tumuite mzee wa kanisa kubariki yote imepita na kufunga kipindi. Karibu.
Asante. Acha tuombe watumishi wa Mungu kwa muziki nzuri.
Ya Bwana amesema kwamba tukumbuke, tunapokumbuka kwenye pale kwenye meza ulikaa na wanafunzi wako ukawaambia kwamba kamateni mkate huu mkate mukule, ili itakuwa ni mwili wangu, itakuwa ni kumbusho wa mwili wangu, na divai hii itakuwa ni damu yangu ambayo itamwagika pale msalabani. Haya yote ni kwa sababu ya upendo wangu na upendo wa dhati ambao niko juu yenu. Nimewapenda nikawapatia utukufu na nitawatumia Roho Mtakatifu ambaye tumefundisha siku ya leo. Baba, ndio kubariki neno la siku ya leo, ndio kubariki huduma ya siku ya leo. Bariki na wale ambao wanatuangalia na wale ambao mwamba kupata kibali kufika katika ibada yako ya siku ya leo, kuwabariki. Mwamba, tunaanza pamoja na wewe na tumaliza pamoja na wewe kimbilio mzuri. Magari ambayo tutembea siku ya leo, mwamba ukuwe dereva mkubwa na sio ambao tutakufuata siku ya leo. Bariki wasomaji, bariki waimbaji, bariki huduma zote zipika siku ya leo. Ni katika jina lako Mfalme wa amani, Mungu usiyebadilika, Yesu. Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.